Niandalie basi na hizo nani basi hapo nikitoka nachukua. Haya.
Ana pilipili zinakomaa, pilipili zinakomaa, wakianza kuchuma tu hapo shughuli imeisha. Ah, wewe bwana mkubwa.
Mzee shikamoo.
Vipi? Marahaba, kwema.
Kwema kumekucha.
Naona unafanya mambo usafi. Na huku nani jamani huku ambao hawatoi huku?
Bwana nitakuwa nyumba hiyo upande wa pili hapo.
Kwa sababu hizi zote takiwa zininiwa hapa hapa chomwe.
Ni kweli.
Hapa patakiwa kukaa hivi. Lakini bwana hapa bora kwanza nilivyokuona bwana Shafi. Jana naona nimekupigia simu sana zinaita wewe upokei.
Jana nilikuwa kwenye mihangaiko kule.
Nikasema
Kwa hiyo nimechelewa kidogo.
ndio.
Vipi lakini mzee?
Ah, safi baba unahangaika. Safi na ndio inavyotakiwa mtoto wa kiume bwana kuhangaika. Wanaume tumeumbwa mateso.
Kweli.
Natakiwa hivyo bwana, mahangaiko na tutaacha kuhangaika siku tukifa.
Yeah, kweli.
Mahangaiko lazima yaendelee. Na ukishakuwa mwanaume ndio unasema mwana ukome, ile ni mwanaume. Ukisikia mwana ukome, hiyo mwanaume, na tutakoma sana. Tutakoma sana. Sasa Shafii, mimi nikasema si vibaya tukikaa tukazungumza.
Ndio.
Sisi kama familia, unajua hapa kwangu wewe mpangaji, lakini ni familia.
Ndio. Sawa sawa.
Sisi ni familia. Shafii, mimi nimekwama, kuna kahali fulani nimeteteleka. Sio kwamba nina shida, ila nimeteteleka kidogo.
Funguka mzee wangu.
Yani nikopeshe 300,000. Nikopeshe 300,000, kuna vimambo mambo naviweka sawa na iclear. Muda si mrefu nitaiclear.
Mzee kweli hela nilikuwa nayo, lakini kuna sehemu moja mke wangu pia alikuwa kuna matatizo fulani yametokea. Kwa hiyo ikabidi ni kuna ile hela kwa ajili tuisolve. Kwa hiyo nimebakiza hela ndogo kwa ajili ya matumizi kama 20,000, 20,000 na ngapi nimemwachia mke wangu kwa ajili ya matumizi ili baadaye aweze kuweka vizuri.
Ndio.
Unajua na mtoto wa kiume mmoja kwa ajili ya lakini tutaona jinsi itakavyokuwa.
Hilo linakuwa halina shida. Hilo halina shida. Unajua wenyewe wanasema asiyeshukuru kwa kidogo hata akipewa kikubwa hawezi kushukuru.
Ya kweli.
Hata akipewa kikubwa hawezi kushukuru. Kwa basi haina shida. Wewe nipe hiyo 20,000. Hiyo ambayo ya matumizi wewe nipe, niweke mimi mambo sawa, alafu tutajua hapo tunafanyaje.
Sasa hiyo 20,000 nimemwachia mke wangu. Yaani nimesema 20,000 sio kwamba ninayo, ila nimemwachia mke wangu kwa ajili ya matumizi. Na hapa anatoka kwa ajili ya kwenda kuemea vitu, kwa ajili ya kula kula na nini na nini, mboga akachukue mafuta.
Nimekuelewa, sijajua hapo tunashindwa kuelewana wapi. Mimi nimekuelewa vizuri. Hiyo 20,000 ambayo ndio umemwachia kwa ajili ya matumizi, ndio ungenigea hiyo, mimi nikaweka sawa vitu vingine hapo. Alafu mambo yangu yakiwa vizuri nairudisha.
Sasa siwezi kukupa hiyo 20,000 kwa sababu nimeshampa mke wangu. Hapa ninavyokuambia hivi sina kabisa. Sina. Yaani hapa nataka nikapambane.
Nisikilize. Kwani wewe mkeo yuko Dodoma?
Mke wangu yupo hapa.
Si ndani? Kachukue ndio nipe mimi 20,000. Yes, hajaenda bado sokoni.
Ndo anatoka. Yaani hapo nimepishana naye anaweza kuoga anatoka.
Bado hajatoka.
Ndo anataka kutoka baba.
Ndio maana nakwambia kachukue 20,000 nipe mimi. Shida iko wapi?
Sasa siwezi kuchukua 20,000 kwa sababu 20,000 nimeshampa.
Kwa unaninyima.
Na sijamaanisha hiyo. Ila nimesema kwamba ngoja tuone labda usiku au kesho kutwa.
Tuone nini? Wewe umesema nimetaka 300,000. Sio, unanielewa? Ukasema kwa sasa hivi kuna vipengele vyako nimeelewa. Nikasema mtu asiyeshukuru kwa kidogo basi hata akipewa kikubwa hawezi kushukuru. Umesema kuna 20,000 sijui unataka ukanunue vitu sijui nini kwa ajili ya kula.
Mke wangu akaemee.
Achana na hivyo vitu vya kuemea. Mimi nina tatizo.
Kwa hiyo sisi tule nini? Sisi tule nini?
Hilo swala la wewe utakula nini? Hauwezi ukafa leo. Kwanza mimi nina changamoto, lete hiyo 20,000.
Mzee, wewe una migomba una samahani.
Haina shida. Haina shida.
Samahani.
Haina shida. Hii sawa. Sawa sawa sawa. Eti kalete 20,000, haina shida.
Samahani.
Lete 20,000.
Hiyo 20,000 ni kwa ajili ya yaani mzee samahani mzee wangu.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Samahani, ngoja.
Na mimi namaliza. Kalete hiyo 20,000.
Yaani mzee 20,000 hiyo nimesema nimeshampa mke.
Hapo siombi tena. Yaani 20,000 tena siombi. Au wewe ulichokifanya hujakiona? Ni kosa la udhalilishaji kisheria.
Hii ni bahati mbaya.
Sio bahati mbaya, makusudi.
Sisi tuko wote.
Tumekaa wawili tunazungumza, umezamilia, mkono umenyanyuka, umemwaga maji.
Hapana. Mimi nilikuwa naangalia mgomba huu nikasema labda unaweza ukafanya mgomba bahati mbaya kuna nini.
Hapana, mgomba sio wa kwako, mgomba wa kwangu. Kwanza kuangalia mgomba wenyewe ambao sio mali yako ni shambulio la aibu. Unaangalia mgomba wa kwako.
Naangalia mgomba na kutaka kukupa ushauri kwamba unaweza labda ukauza kwa ajili ya kupata hela, sababu mikungu tayari ina ndizi hiyo.
Wa kwako. Sitaki ushauri. Sitaki ushauri, huu mgomba wa kwangu. Kitendo cha kuangalia mgomba ni shambulio la aibu.
Basi nisamee.
Bado umeenda kunimwagia maji, tayari nasikia baridi. Mimi hujui na ugonjwa gani? Mimi nina pneumonia. Nione hivi hivi. Nina pneumonia. Wewe unajua dawa pumu? Dawa pumu unaijua?
Kuanzia kipimo chake, sindano yake, dawa ya maji, dawa ya vidonge, shilingi ngapi? Hiyo 20,000 nataka kwa sababu ya kwenda kufanya check up. Ndio nataka hiyo 20,000 ya check up.
Sasa 20,000 mimi nimekwambia nilikuwa na 20,000 nimempa mke wangu kwa ajili ya maamuzi.
Swala la kumpa, mimi siombi tena hapa, kwani nafikiri mimi naomba? Mimi siombi. Hiyo mimi siombi, nataka kama nikaenda kupata huduma. Ukinichanganya mimi ndio naenda kuchukua labii. Naenda kuchukua labii. Kwanza umenitukana.
Sasa mzee wangu, kwanza mimi hapo nimekutukana nini?
Mimi sikai hapa kukuomba wewe hela. Wewe unasema mimi eti nilikuwa naomba, mimi naomba.
Sasa mwanzo ulikuwa unaniomba.
Mimi ukiniangalia, ngoja, ukiniangalia mimi nafanana na wagogo.
Mwanzo ulikuwa unaniomba kwamba unahitaji fedha kwa ajili ya matumizi.
Mimi nafanana na wagogo.
Nikamwambia sina hiyo fedha.
Na mimi huko nimetoka. Huko mimi nimetoka. Mimi hapa sasa nipo kwenye hali yangu halisi. Hapa mimi niko nikitafuta haki yangu.
Mzee tuelewane.
Asante. Hapa sasa kalete na sabuni. Ukitoka na 20,000 lete na sabuni sasa nioge. Kalete sabuni. Chukua sabuni. Sawa.
Unaona sasa natafuta shida.
Umesikia?
Mzee wangu yaani kwanza samahani.
Ah, kalete sabuni. Hapa kwanza sabuni tu. Lete sabuni hapa sasa mimi nioge. Kalete sabuni.
Mzee wangu hatukufikia hadi kuvua shati yani.
Sio navua shati, mimi naoga hapa. Wewe si ndio umetaka kumezamilia mimi nioge?
Mzee wangu samahani.
Kalete sabuni nioge.
Samahani.
Ukitoka toka na 20,000.
Sasa 20,000 mimi nimemwachia mke wangu lakini faza mbona?
Ah, basi hilo haina shida. Mimi na wewe hatuwezi tukabishana. Muite sasa, kama utaita wakili kuu, kama utaita toyo, toa hivyo vitu vyako sasa mimi nataka nimpigie dalali.
Kwa hiyo tena nihame hapa.
Hapa unahama. Hata kama una kodi ya miezi 4 iliyobaki lakini unahama.
Sasa mzee wangu, issue ilikuwa wewe kunikopa hela. Nimekwambia sina.
Sikopi tena mimi, hiyo haki yangu.
Sasa hii imetokea bahati mbaya kumwagia maji.
Sio bahati mbaya, wewe kwanza umenitukana. Umeniambia mimi nakopa. Mimi sikopi. Wewe unakaa kwangu. Si unaelewa wewe kwako hapa.
Ni kwako.
Sasa wewe mimi nimekukopesha hapa?
Basi mzee wangu, basi nisamee basi. Ngoja nikapambane, jioni nitakuletea 20,000.
Mimi sina cha msamaha. Sina cha msamaha, sina cha msamaha. Msamaha usaidii chochote.
Jioni nitakuletea shilingi 20,000.
Mimi swala langu sio la jioni, swala langu la muda huu. Nimekwambia kachukua 20,000, umeshindwa. Anigee hiyo 100,000 sasa, kwa sababu hapa kuna kupiga pasi, si unanielewa? Bado tena kuna kwenda kupima, kufanya check up, nikaangalia mimi kama imoni haijanikuta, mimi nina ugonjwa wa ngiri mimi.
Yaani dalali alinileta hapa ananikosea sana kwa kweli.
Hapa unahama. Hapa unahama, nione hivi hivi unahama. Mshenzi wewe. Wewe unaniloesha mimi wewe? Hapa unahama. Mbwa wewe. Wewe je, umalize.